Gari chache za uchukuzi wa umma ambazo zimerejea barabarani katika siku ya pili ya utekelezaji wa sheria za barabarani almaarufu sheria za Michuki. Baadhi ya abiria wameripoti kurejea kwa hali ya kawaida huku nauli iliyokuwa imeongezeka jana ikipunguzwa. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alifuatilia ili kupata taswira kamili ilivyokuwa mahakamani haswa kwa walioshtakiwa kwa kuvunja sheria hizi za barabarani.
Ni pilkapilka zilizowaacha wengi barabarani katika hali ya kuchanganyikiwa, wengi wakijiuliza hatua za kuchukua baada ya usafiri kutatizika kutwa nzima jana na kurejelea japo kwa kiduchu leo hii. Hali iliyosababishwa na utekelezaji wa sheria za barabarani zijulikanazo kama sheria za Michuki. Lakini huku wengi wakitafakari matukio, kunao waliokamatwa na kuwasilishwa kortini kwa kukaidi kutekeleza sheria hizi.
Katika barabara ya Nyeri Mweiga katika kaunti ya Nyeri ukiwa mwendeshaji wa pikipiki.
Upande wa mashtaka ulikuwa na kazi rahisi, kwani wengi wa waliowasilishwa mahakamani walikubali madai dhidi yao. Jijini Nairobi, zaidi ya kesi 200 za trafiki ziliwasilishwa, huku asilimia kubwa zikikamilika kwa muda wa chini ya dakika 20.
The court has considered the accused is a first offender. He has pleaded guilty. He is remorseful. He is hereby sentenced to a fine of 5,000 shillings in default 2 months imprisonment. Right of appeal 14 days.
Katika mahakama ya Thika, hali ilikuwa hiyo hiyo, sawia na mahakama ya Nyeri na mahakama nyinginezo nchini. Asilimia kubwa ya mashtaka haya yalikuwa ni pamoja na kuendesha gari ya uchukuzi bila leseni, mwendesha bodaboda kukosa kuvaa kofia ya usalama na abiria kukosa kufunga mikanda ya usalama. Kwa waliokiri mashtaka, wengi walitozwa faini isiyopungua shilingi 10,000 au kifungo cha miezi 4 gerezani. Matukio katika mahakama kadhaa kote nchini leo hii inaonyesha bayana kwamba upo ushirikiano baina ya afisi husika katika kuhakikisha kwamba sheria za Michuki zimerejeshwa na hatimaye utaratibu wa kawaida umerejea barabarani. Ibrahim Karanja, KTN News.
Basi tuelekee Mombasa ambapo Wakenya waliendelea kutaabika.